Lakini tarehe ya siku ya leo Mungu tunaalika
Mimi ambaye nimetenda yasiyokupendeza, mimi ambaye mwili wangu, akili zangu, mikono yangu, miguu yangu, viungo vya mwili wangu vimetenda ila machoni pako.
tunaalika tena neema yako Mungu, tunaalika tena neema yako Mungu, tunaalika tena neema yako Mungu, neema yako tena Bwana ionekane tarehe ya siku ya leo.
Bwana Kristo, ninaomba rehema zako, ninaomba unisafishe, unikubali, unipe kibali machoni pako kwa mchana wa leo.
Neema yako tena Mungu ipigane siku ya leo. Tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji hapa, tunakuhitaji Bwana, tusamehe na uturehemu. Sisi ni wachafu,
Usinihesabie wingi wa dhambi na makosa, lakini e Kristo, nitakase kwa damu yako.
mimi ni mchafu Bwana, sifai na sienei, lakini rehema yako Mungu niguse, lakini rehema yako Mungu, lakini rehema yako Mungu nisamehe, lakini rehema yako Mungu niokoe.
Unioshe Bwana, unikubali nipate kibali machoni pako. Katika damu ya Yesu Kristo unisafishe Bwana, unikubali, usafishe kila mmoja wetu mahali hapa.
Niko hapo Mungu, Bwana ni mchafu, nahitaji unisamehe, lakini Bwana nahitaji unisamehe, lakini Bwana nahitaji unisamehe.
Umsafishe huyu baba, umsafishe huyu mama, msafishe huyu kijana.
Isafishe akili yangu, isafishe mawazo yangu, isafishe mawazo yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, Bwana niko hapa.
Takasa kila mmoja wetu, usingetuhesabia wingi wa dhambi na makosa.
Isafishe Bwana akili yangu, isafishe Bwana mawazo yangu, isafishe Bwana mawazo yangu, isafishe Bwana mawazo yangu, isafishe Bwana akili yangu, isafishe Bwana mikono yangu, isafishe Bwana miguu yangu.
Utakase ibada yetu kwa asubuhi ya mchana wa leo. Sisi ambao tumenenda kinyume na mapenzi yako, ututakase kwa damu yako Bwana, utusafishe e Kristo, utukubali, utupe kibali machoni pako Bwana.
Kwa kila hali Mungu nahitaji rehema zako, kwa kila hali Mungu nahitaji neema yako, kwa kila hali Mungu nahitaji damu yako, kwa kila hali Mungu nahitaji damu yako, kwa kila hali Mungu nahitaji damu yako.
Asante kwa sababu damu yako, damu ya thamani iliyomwagika itakwenda kutuosha, itakwenda kutusamehe, itakwenda kutusafisha.
Damu yako Bwana itende kazi juu ya maisha yangu, damu yako Bwana itende kazi juu ya maisha. Pastor karibisha kwa maombi ya msamaha.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Dhambi zetu zinatakasika kupitia damu yako. Nasi Bwana tunakuwa hapa tunaomba rehema zako Bwana. Ututakase na tukubali, tupatie kibali machoni pako. Sisi hatufai wala hatuenei. Tumeenenda kinyume na mapenzi yako kwa njia mojawapo. Mengine tumeyafanya kwa makusudi, mengine tumeyafanya pasipo kujua, na wakati mwingine mengine tunayafanya kwa kushindwa. Kubali kutakasa mkutano wetu mzima. Takasa kila mmoja wetu, takasa wale wote ambao wangali njiani. Utusafishe, utupe kibali Bwana, ili ibada yetu ya leo ikubaliwe na kupata kibali machoni pako. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo katika hiyo hali ya kusimama, tunaenda kualika tena Roho Mtakatifu na kukemea nguvu za giza.
Mahali hapa. Roho Mtakatifu tena Bwana tawale mahali hapa. Roho Mtakatifu tena Bwana saidie mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho katika jina la Yesu Kristo, kila programu Mungu tunaweka chini ya uvuli wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana onekana tena, Bwana onekana tena, Bwana onekana tena. Roho Mtakatifu Bwana, Roho Mtakatifu Bwana, tunamwalika tarehe ya siku ya leo. Roho Mtakatifu Bwana, tunamwalika tarehe ya siku ya leo. Iongoze tena Bwana maisha yetu, iongoze tena Bwana maisha yetu. Roho Mtakatifu Mungu tunamhitaji. Roho Mtakatifu Mungu tunamwalika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tena tena, Bwana onekana tena. Peke yako Mungu aijua udhaifu wangu. Niongoze Bwana, nisaidie. Niongoze Bwana, nisaidie. Niongoze Bwana, nitetee. Niongoze Bwana, niokoe. Niongoze Bwana, niongoze. Niongoze Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika hiyo hali tunakemea pia nguvu za giza kwa mahali hapa. Karibu kwa maombi. Kwa jina la Yesu.
Mungu Baba yetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Lord God
Mfalme wa amani, wewe mfalme kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia tunaenda kusikia injili kutoka kwa waimbaji. Tunakaribisha kwaya Jerusalem kwa nyimbo moja, kisha na kwaya Alpha nayo kwa nyimbo moja. Karibu.
Kuliko vyote. Damu ya Yesu imeninunua, sasa mimi niko huru. Damu ya Yesu ina thamani kubwa kuliko vyote. Damu ya Yesu imeninunua, sasa mimi niko huru. Haleluya, mimi siko chini ya dhambi tena, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu imeniokoa, imenikomboa. Damu ya Yesu imeniokoa, imenikomboa, imenitakasa. Damu ya Yesu imenikomboa, imenitakasa. Hata shetani ajapojipanga na silaha zake zote, sitaogopa, maana nimenunuliwa, sasa niko huru. Hata shetani ajapojipanga na silaha zake zote, sitaogopa, maana nimenunuliwa, sasa niko huru. Haleluya, mimi siko chini ya dhambi tena, nimekombolewa. Nitaishiriki karamu ya Mwana Kondoo, nitaishi milele kwa damu ya Yesu. Hiyo damu, hiyo damu, damu, hiyo damu, hiyo damu, damu, hiyo damu, damu, hiyo damu, damu ya Yesu imeniokoa, imenikomboa, imenitakasa. Damu ya Yesu imeniokoa, imenikomboa, imenitakasa. Damu ya Yesu imeniokoa, imenikomboa.
Makofi tena, makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Waimbaji walituambia juu ya damu ya Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe tena. Hiyo tunaona kipindi kizuri cha kukaribishana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado amena. Bwana Yesu asifiwe. Amena yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kipindi kizuri cha kukaribishana, tunakaribisha papa mchungaji wetu akaribia na Mungu ambariki. Karibu papa kukaribisha watu.
Unajua hapa kwetu tuna kilio leo. Yawezekana wengine wameenda kumazishi, maana wameweka hii mida tu ya ibada. Hata sisi wengine kuwepo hapa ni hivyo tu, kukaza roho. Amena. Tunakuwa na msiba hapa kwetu Lexington kwa watu ambao wameungua kwenye nyumba. Sasa leo ndo wanawasitiri. Basi Mungu ailaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Kwa hiyo tunakwenda kukaribisha mkutano. Tunaanza na watumishi, tunasema karibu kwa watumishi na Mungu awabariki sana. Na vile vile tunakwenda kuleta karibu kwa wababa na wamama, mkaribie na Mungu awabariki. Na bila kukawia tunaleta karibu kwa vijana na watoto, mkaribie na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakwenda kuuliza katika mkutano, kama wewe ni mgeni unaweza kusimama ili tulete karibu kwako. Mgeni ni yule ambaye ni mara ya kwanza kufika mahali hapa. Pia mgeni ni yule mtoto wa nyumba anaweza kuwa amechukua muda haiko pamoja na sisi na alafu amerudia. Haleluya. Kwa hiyo mgeni simama ili tumkaribishe. Haleluya. Amen. Tunaona tunakuwa na mgeni, kwa hiyo tutamuuliza jina lake na ametokea wapi, labda wengine wanamfahamu na wengine hawamfahamu. Karibu sana mama, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina wananiita Mama Esperance. Kwa jina lingine Mama Mchungaji.
Amen.
Japokuwa mume wangu ametangulia kwa haki, lakini jina halisi linabakia lile lile. Nimetokea Iowa, naishi pale Iowa City. Nimekuja kumwona kijana wangu Elliot.
Amen. Hallelujah.
Toka mwalikazi amejifungua nilikuwa sijaona majina yangu, ndio nikasema nije muone.
Amen. Amen.
Nimefurahi kuwa na ninyi kwenye nyumba ya Bwana, mbarikiwe sana.
Amen. Hallelujah. Tunashukuru sana mama. Mama simama tu. Naona bado kabisa kijana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni mamake ya Francis. Wengine walisema Elioti hawakujua. Elioti kama yuko mapepeye, huyo ndo mtoto wake. Haleluya. Basi mama, tunakushukuru sana maana kwa kutupa hiyo fursa ya kipekee. Wengine wanatembeleaka watoto wala vya kanisa hawataingia, lakini wewe umejipatia huo muda ufike hapa uone kwenye Francis anaingilia ni hapa, hajakubeba nafasi nyingine kabisa, ni hapa. Na ninashukuru kwa sababu uko na garde corps wako pale, majina yako ni kama vile majina, yani security iko yote. Amena. Kwa hiyo tutakwenda kuwakaribisha tukihesabu 1, 2, 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo ndugu, amani kwako. Wanani hao? Oh, wametoka wapi? Oh, tuwafanye nini? Oh, tuwafanye nini?
Basi kaa na amani ya Kristo. Amen.
Makofi tena kwa ajili ya wageni wetu. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuko wa mama sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia tena nyimbo za waimbaji. Karibu kwaya Jerusalem kwa nyimbo moja na kwaya Alpha nayo kwa nyimbo mbili. Karibu.
Shukuru Mungu. Batu mbili au tatu karibu. Napenda washemasi watie kikapu ya kushukuru, kikapu ya kushukuru ya shukurani. Na tunatoa sehemu yetu ya 10. Na kama kuna tunaweza simama. Amen, tunasimama sisi wote, karibu tusimame. Simama, simama pale kwenye huko, simama pale kwenye huko. Simama, simama, simama. Na hiyo kila mtu ana vitu vya kushukuru Mungu. Na kila mtu hapa ako na mahitaji. Hakuna mwenye Mungu akutendea mema, kila mtu Mungu alimtendea mema. Amen. Kulala na kulamuka si kwa neema yako, ni kwa mapenzi ya Mungu. Mungu anakulinda, Mungu anakusaidia kila itwapo leo. Haiko kwa nguvu yako, ni kwa mapenzi ya Mungu. Na kila mtu hapa yuko na mahitaji. Pastor Fisto, karibu kwa kuombea shukrani pia na mahitaji.
Nyosha mkono wako wa kuume, alama ya kutoa shukrani mbele za Mungu. Unaponyosha mkono hii, ambia Bwana, nimeona mapambazuko ya leo, nimesema asante. Sikupewa taarifa mbaya, nimesema asante. Umenilisha na kuninywesha, nimesema asante. Umenipa afya njema, nimesema asante. Umenipigania na vita ambazo ninazoziona na nisizoziona, ninasema asante. Lakini Baba, wengine tumesafiri, tumetembeza masaa 8, tunasema asante. Wengine Baba Mtakatifu, umetukutanisha na ndugu zetu na kuwa siku za kutosha, tunasema asante. Umetupatia watoto, tunasema asante. Katika hali ya ujauzito unaendelea kutupatia nguvu, tunasema asante. Vita unazopigania tunasema asante. Pamoja na haya, nyosha mkono wako wa kushoto, alama ya kusema kwamba sisi ni wahitaji mbele za Bwana. Alafu peleka mahitaji zako mbele za Bwana. Neno la Bwana linasema hivi, na haja zenu na zijulikane na Bwana Mungu wetu. Basi peleka haja zako mbele za Bwana. Ambia Bwana ya kwamba niko mahali hapa kwa siku ya leo, ningetamani Baba uniongeze zaidi ya ngisi nilivyo. Ningetamani Baba useme neno moja kwa ajili ya mahitaji yangu. Kuna mahitaji ambayo inakuwa ni mwezi, kuna mahitaji ambayo inakuwa ni miaka. Baba, ingilia kati na kunitetea na kunipigania. Madeni zetu Baba utulipie nazo Bwana. Baba, tunalia kwa ajili ya kazi ya mikono yetu, yabarikiwe na wewe Bwana. Baba, angalia huyu mgonjwa anayepatikana ndani ya familia yetu Baba, tunamwombea uponyaji. Baba, mahitaji hizo zote Bwana za kiroho kama vile za kimwili tunazileta mbele zako Baba, na kwa upekee tunaacha na mahitaji la kanisa kwa mwaka hii Bwana, na project zote za kanisa tumezileta mikononi mwako. Kila idara Bwana Mtakatifu na ombi la kwao na project la kwao Baba, ingilia kati ili kanisa lako tena Baba lipate nafasi Bwana ndani ya moyo wako Baba, pamoja na wale ambao utakao warehemu na kuwabariki kwa siku ya leo Baba, na sisi situpite Bwana. Asante kwa yale ambayo utakayoyafanya mikononi mwako Baba. Tunawaleta wamama wajawazito wote wa kanisa letu Bwana. Baba, safari ya miezi 9 siyo kidogo, usipokuwa pamoja nao Bwana hawataweza, lakini kama ulivyolitenda Baba Mtakatifu kwa Mariamu na kwa shangazi yake Elizabeti, Baba ulitende tena kwa mama wetu Bwana. Vitoto Bwana kwa furaha vicheze ndani ya tumbo kama ulivyoyafanya ndani ya tumbo Baba ya mama yake na Musa. Baba, Biblia inasema kwamba na ilipofika siku ya kujifungua kwa mama hao wa Israeli, walijifungua Bwana Mtakatifu kwa nguvu, mpaka ikashangaza Bwana Mtakatifu wa Misri, ikamshangaza adui aliyepanga mabaya juu yao. Nami ninaombea Baba nguvu, hata itakapofika siku yao ya kujifungua wajifungue kwa usalama. Tunakataa taarifa zibaya, tunakataa Bwana kila aina Bwana Mtakatifu mpangilio ya kuzimu, tunakataa magonjwa, tunakataa ulemavu, tunakataa roho za kuzimu na hasira zote za kuzimu na hekima za kuzimu zote tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wetu tunawacha chini ya mitanga ya mikono wako Bwana.
Hakuna yule atakayeharibika wala kupotea. Hakuna yule atakayekuwa faida ya kuzimu. Hakuna yule ambaye atakayekuwa faida ya nchi hii. Hakuna yule ambaye atakayekuwa faida Bwana ya dunia, lakini watakuwa faida ya mbingu. Baba, utawainua na kuwafanya kuwa vichwa kama vile ulivyowafanya Bwana Mtakatifu kwa Yusufu. Na kitabu kile cha Yusufu, kitabu kile cha Mwanzo 50 na sura yake ya 20, Biblia ikasema ya kwamba na Musa akasema ya kwamba ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Bwana akanikusudia mema. Kwa mabaya yote ambayo Bwana dunia inayokusudia juu yetu, kila mipangilio ambazo zinazofanywa, vikao vya uharibifu, vikao vya ibilisi, vyote tunavivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tunaomba Baba uingilie kati. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako Mungu unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Leo tuna kipindi cha kumsifu Mungu na kumwabudu. Kanisa letu tusimame na waimbishaji wa sifa na maabudu mnakaribia mbele, na tunatoa sadaka zetu. Tusimame, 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 tusimame.
Kwetu hakuna milima, kwetu hakuna mabonde, wala hakuna upepo. Amani na kwetu, hakuna mabonde, wala hakuna upepo.
Karibishe mgeni wetu akaribie, aombee sadaka pia mhubiri.
Na kuamini. Tunakushukuru Bwana Yesu ishie mahali pa kuinuka, kwa maana unastahili sifa zote na kuabudiwa. Muda na kama huyu Bwana Yesu, tunaleta sadaka hii mikononi mwako. Tazama wale ambao waliopata kukutolea siku ya leo, nenda kuwabariki mfalme wa amani. Na wale ambao hawakupata, Mungu wangu, nenda kwa wainue ili Jumapili ijayo Mungu wakapate kukutolea. Asante kwa kuwa unajua kazi ambayo sadaka itakwenda kufanya Mungu. Wewe ndio kaitendee kazi mfalme wa amani. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu na utakwenda kufanya hivyo. Hivi sasa Bwana Yesu, nakwenda kumuinua mtumishi wa leo mikononi mwako. Wamjua Bwana, wewe ndio uliomteua kwa wiki nzima. Sisi hatujui lolote la mfalme wa amani. Tunachokuomba tu Baba yetu, tufungue masikio ya kiroho, kwa maana masikio ya mwili Papa yanawahi kuchoka haraka. Yale ambayo atakayenena Bwana katika mchana wa leo Bwana, tukapate kuyahifadhi ndani ya mioyo yetu na tukayatembelee Bwana, yakapate kuwa fundisho kwetu. Asante kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja na mpaka mafuta wako Mungu atakaposimama pale mbele Bwana kutuhudumia. Ni mwanadamu tu mfalme wa amani. Ninaomba umtumie kama chombo chako kimbilio la amani. Wewe uwe spika kwa kimbilio letu, uache mawazo yote ya nyumbani Bwana, ili tukusikilize wewe mfalme wa amani. Tunafunga kila aina zote zitakaye kututoesha uwepo mahali hapa Mungu, zikashindwa kwa jina la Yesu. Utukufu wako na baraka zetu kwetu mfalme wa amani. Wewe uko pamoja nasi na kutubariki. Tunakushukuru kwa haya machache Baba, tukijua mengi mema utaenda kutupia watu wako na neema yako. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen, amen. Mhubiri karibu na Mungu akubariki. Makofi tena kwa ajili ya mhubiri, makofi tena.
Mafundisho yetu ya siku ya leo, nitaomba wale ambao wana watoto tafadhali wawashike, kwa sababu hili neno litahusu kila mmoja wetu mahali hapa, hata na watoto pia litaenda kuwahusu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kuponda muda, nitaenda kwenye utangulizi wa kichwa cha neno ambacho kinasema kuiga mambo ya kigeni ambayo haifai katika maisha ya Mkristo. Hiyo ndicho kichwa ambacho tutaenda kusikia kwa siku ya leo. Kuiga mambo ya kigeni ambayo hayafai ama hayastahili katika maisha ya Mkristo au katika ya maisha ya yule ambaye anajidai kwamba amekwisha kukombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema kuiga, ina maana kwamba kuna mtu ambaye umeangalilia ako, huyu anafanya hivi na mimi nifanye hivyo, jinsi anavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio tunayosema kuiga, si ndio jamani? Kuiga mambo ambayo hayastahili wewe kama Mkristo. Hicho ndiyo kichwa tutaenda kujiona kwa siku ya leo. Wapendwa, tuwe macho sana, maana siku hizi ambazo tunazoziishi ni siku za hatari sana. Mambo mengi yanatokea. Hayo mambo yanapotokea, wewe unawazia kwamba ni ya kawaida, lakini unapoangalia vizuri, hayo mambo si ya kawaida. Ni mitego ya shetani ambayo anaanza kuleta ndani ya kanisa, ni mitego ya shetani ambayo anaanza kuleta ndani ya jamii. Sema amen. Sasa na wewe unapoona hayo unasema kwamba hapana, na mimi kwa sababu evolution inaendelea na mimi nifuate hivi, lakini unajua kwamba hiyo ni mitego ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kama Mkristo ni lazima ujue kwamba hiki ninaweza nikapata na hiki siwezi nikapata. Hii itampatia Mungu utukufu na hii haitampatia Mungu utukufu. Ni lazima wewe kama Mkristo ujue hayo mambo mawili, kwa sababu kila mtu anakuwa na ile wanasemaga kwa Kifaransa conscience. Conscience. Na hiyo dhamiri ndiyo inakuwa ni utu wa ndani. Hiyo dhamiri itakufundisha.
Ya Kikristo. Sio kila kitu ambacho unachokiona ni kizuri kwako kukitenda. Sio kitu ambacho unachokiona ni kizuri kwako kukikimbilia. Kuna mitego mingi ya shetani ambayo inatukia mahali pale. Tutaenda kuona baadhi ya vitu ambavyo si vizuri kwa Mkristo kuvitembelea. Kabla tuende kuviona, nitahitaji kuanza makandidate wadada wawili waje hapa mbele. Wadada wawili waje hapa mbele. Jeni, kuja hapa mama. Jeni. Napenda wale wenye watakuwa niveau moya, like same level. Rehema iko wapi? Rehema iko huko. Basi kuja mama, kuja leo ikuja. Wapigieni jameni makofi ya shangwe. Sasa muangalie kule. Sisi wote tunaona jameni. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Baba, njoo kuna wewe labda ndio utafuata vizuri. Sionekane kwamba unakuja nyuma, si ndio? Amen, amen. Hapa itaenda kutufundisha kitu fulani wewe kama Mkristo ambacho unahitaji kukijua. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunapoongea kuna mafalme hizi mbili. Ndio maana mafundisho ya leo ni kama mafundisho tena kama hubiri, yote tutaenda tuko tunachangachanga kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ni kama tuna falme mbili hapa. Kuna falme ya Mungu hapa na kuna falme ingine ya Ibilisi ambayo iko mahali hapa. Sasa hapa ndo ardhi ambayo sisi wanadamu, sisi wa Kristo na wapagani, sisi wote hapa ndio tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuangaliane hapa, mnitazamie macho hapa. Sasa huyu Mungu na government yake, gouvernement yake, kikosi chake chote kinafanya kazi. Na huyu naye ingine ufalme, kikosi chake pia kinafanya kazi. Sasa kazi yenyewe inafanyiwa ni wapi? Kazi ya haya mafalme mbili yanafanyiwa hapa kwenye wanadamu wao. Sema amen. Hapa ndo kazi. Kazi ya huyu inafanyiwa hapa na kazi ya huyu inafanyiwa hapa. Vita ambavyo Mungu anapigana kwa ajili ya shetani ni hapa. Sisi ndo walengwa. Sijui pale Kiswahili changu nakielewa. Sisi ndo walengwa. Yaani sisi wote wako wanatugombania ndio sisi kwa Kiswahili kingine. Huyu bahali kwanza kama kuna yeye, bahali hawa na hawa wapigane, lakini wanagombania ni hapa sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama sisi ndio walengwa wa hizi falme mbili, ni sisi ambao tena tuna nguvu ya kusema kwamba hii falme iushinde na hii falme ya hapa ifanye nini? Ishinde. Yaani ushindi katika hizi falme mbili itasababisha na sisi wanadamu. Sema amen. Hizi falme mbili zinatugombania hapa, lakini sisi ndio tutafanya hizi falme zifanye nini? Zishinde. Unapochagua kwamba ni hii falme ambayo itashinda, tenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Unapohitaji hii falme, narudilia hapo tena, unapohitaji hii falme ya Mungu ishinde, ipeleke mamlaka kwenye ardhi, ipeleke sijui nini kwenye hii ardhi, atakuwa ni wewe na mimi. Sema amen. Na ole kwa wale ambao watasema kwamba hili falme lingine lishinde, lishinde hili. Hii ndio itakuwa Jamani, si kila jambo Mkristo anapaswa kulikimbilia. Huyu yeye mitego yake anahitaji apate wale watu, siku ya kiyama inapofika wakamshindikiza, ndo kazi yake. Sijui hapa tunaelewana, tunasikia vizuri jamani? Narudilia hapo tena. Tuko na hizi falme mbili, falme ya Mungu na falme ya Shetani. Hizi falme zote mbili zinafanya kazi wapi? Hapa chini ya jua, ambayo ni ardhi ya wanadamu ambao wanaishi. Sasa na hapa kwa hii dunia ndio kwenye watu wawili wanafanyia kazi, na hiyo kazi sisi ndio walengwa, sisi wanadamu ndio walengwa. Sasa na wale ambao watakaofanya hizi falme mbili, mmoja apate na mwingine ashindwe, ni sisi wanadamu. Unaposema kwamba hapana, mimi naitaka huu ndo ashinde, enda na mambo ya shetani, utamfanya huyu akuwe ashinde, awe mshindi. Ukifanya mambo ya Mungu, utafanya Mungu na malaika zake na Yesu na wengine kuwa washindi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanza mtakuja Mungu. Jamani, dunia tunayoishi ni dunia sana ya ziki, tena ni dunia ambayo ina mitego mingi. Sasa kama wewe mwanadamu uangalii kwa makini, unaweza ukaangukia kwenye mitego ya shetani bila kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Basi watusomee kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wake wa 28 hadi 29. Mambo ya Walawi 19 kwa Wafaransa, kwa Waingereza Leviticus 18 chapter 8, I mean chapter 19 verse 28 up to 29. Leviticus.
Mambo ya Walawi
Ndio.
sura yake ya 19 na mistari
28, soma polepole baba.
tunasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 19 ule mstari wake wa 28. Neno la Bwana linasema kwangu na kwako hivi: msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu.
Ndio. Hapo sana, simama hapo. Biblia inasema kwamba wewe kama Mkristo usichanje chanjo yoyote katika mwili wako ama katika nyama za mwili wako. Usichanje. Lakini unapoona wengine, sijui watoto wetu wa siku hizi za leo wanapoangalia vitu kwenye social media, wanapoenda sijui kwenye shule, wanaona wenzao wamesha kutia matatu, ile matatu. Lakini Biblia inatuambia kwamba usifanye chanjo yoyote katika mwili wako. Usipate na tatizo yoyote ya kusema kwamba unapata mshauri wa kuambia kwamba kwa hii tatizo yako nenda kuangalia mfumo, sababu mfumo atakupatia chanjo. Biblia inakataza hiyo, inasema kwamba usitie chanjo yoyote katika mwili wa nyama zako. Shuka baba.
Neno inaendelea kutuambia kwamba kwa ajili ya ama tusichanje chale yoyote katika nyama miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Amen. Huyu anayesema mimi ndiye Bwana ni nani? Huyo anayesema, yule aliyeleta zile sheria za kusema kwamba tusiandike kwenye mili yetu, tusifanye chanjo yoyote kwenye mili yetu, ni Bwana wa majeshi. Sema amen. Bwana mwenyewe wa majeshi akisha kutukataza, anasema kwamba kwa wale wanangu ambao watakaonisikia mie wasifanye kitendo kama hiki. Mimi Mungu nachukizwa na hiyo. Lakini si watoto wetu wa siku hizi kabisa, sijui tatu ndo tatu. Na kuna wengine wanatilishaka hata matatu wazazi hawajui.
Itakuwa ni ole na bahati mbaya kwako. Ni lazima ujue kwamba hiyo imekwisha kukatazwa katika Biblia. Usiige mambo ambayo unayoona katika watu, katika jamii, watu wanafanya hivi na wewe unasherehekea. Haujui hiyo ni mipango ya Ibilisi. Maana Biblia inatuambia kwamba Ibilisi ni mtu mwenye hila. Unaposema hila, ni mtu mwenye akili sana, akitaka kuwararua wale ambao wanaomfuata Yesu Kristo. Sema amen. Ibilisi ni mwenye hila jamani. Ni lazima tumjue yeye na mipango yake.
Amen.
Anapokuja kwa hii njia, unamnasa ukasema wewe ondoka wewe Ibilisi, sikuhitaji katika maisha yako. Utaona wengine wadada, mtu anaenda sokoni kwenda kununua hata mavazi ya kuvaa.
Amen.
Mavazi ni mingi sana katika soko, na mwenyewe sasa uchagulie.
Amen.
Lakini unaenda kuona dada Mkristo ambaye anaimba kwaya, mama ambaye anafanya injili ndani ya kanisa, anaenda kununua vitu vya kufika.
Amen. Amen.
Unajiuliza kweli huyu
Amen. Ubarikiwe mtumishi.
anamtumikia nani? Anatumikia kwa zile falme mbili, tutasema kwamba anatumikia falme gani?
Shetani.
Sasa anapokuja sijui kanisani akitaka kukaa, unaona yeye peke anaanza kujikamata hivi sasa kwa ajili ya kukaa. Sasa kwa nini umefanya nini?
Bandi.
Unaweza kujikamata hivi juu ya nini kwa ajili ya uikale kwenye kiti?
Bandi.
Mungu atuhurumie sana. Sijui ni mbingu ya wapi ambayo unayoenda wewe. Labda na Mungu wako ambao sio Mungu wa mbinguni ambaye amekataza haya katika Biblia. Hata na wakaka nao iko na mkaba tu mzuri na kamata hivi. Mkaba na kamata tu mzuri. Lakini unaona mkaba huko unafungua, sijui unasemaje kwa Kiingereza?
Mimi sivagaki vitu down.
Unajua lakini
Ile unateremsha pako pocket down.
pocket down.
Anaita sagi.
Sage?
Sagi.
Mungu atuhurumie sana. Hayo mavazi si mavazi ambayo inamletea Mungu utukufu kama wewe Mkristo. Unapoangalia hata kwenye filamu za watu wa zamani ilikuwa ni makanzu. Labda hata na miguu haikuwa inaonekana vizuri. Ni makanzu, lakini kwa leo unakuja kuimba kwa kaminishi. Hapa. Huruma sana. Mungu atuhurumie sana. Ujue kwamba mitego ya shetani ni mingi sana. Unapoona wenzako wanafanya hivyo, waache wale. Siku watakutanana na Mungu watajua maana ya ile ni nini. Lakini wewe kama Mkristo, vaa mavazi ya heshima ya kumpendeza Mungu, hapana ile pocket down tumaminishi ama unavaa kangozi tu kwa kukamata maungo sana, itakuwa ni ule na bahati mbaya kwako. Ni huruma kwa Kristo. Ujue kwamba mipango ya shetani kwa ajili ya kuangusha ni mingi zaidi. Unaweza ukakwepa kwa hii mpango wa shetani, lakini anakunasa kwa hii nyingine. Ni lazima wapendwa, tuwe macho, tujue nini tunafanya na nini hatutaki kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Somee tena Baba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 12 na 14, tunasimamia hapo.
Kumbukumbu la Torati
Ndiyo.
18. Tunaanzia kumstari
Wa 12.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi: kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Ndiyo. Simamia hapo kwanza Baba. Biblia inatuambia kwamba wale ambao wanatenda haya mambo ambayo tunatoka kuyasema, kwa Mungu ni furaha, kwa Mungu eti ni chukizo.
Bana.
Unaposema chukizo, yani Mungu hayapendi hata kidogo, ni chukizo mbele ya Bwana. Shuka Baba.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako awafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Amen. Eti usitende hayo ambayo unakatazwa kuyatenda. Anakuambia kwamba uwe mkamilifu mbele zake, naye atakutendea maajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo sisi Wakristo tunapasha kuwa wakamilifu mbele za Mungu. Tusikuwe wakamilifu mbele ya Ibilisi. Hakuna kwenye Ibilisi atatupeleka wapi. Tuwe wakamilifu mbele za Mungu kwa kufata sheria na mwongozo jinsi Mungu anavyotaka. Mungu abariki neno lake. Amen.
Amen. Masikio ya kila mtu ilikuwa wazi. Na maandiko yanatuambia hivi, mkiyajua heri ninyi mkifanya nini? Mkiyatenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo tunaenda kipindi kizuri cha kusikia matangazo. Oh, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi tutaenda sikia matangazo ya siku ya leo. Tangazo la kwanza ni kwamba kisha ibada na meza ya Bwana. Kwa wale washiriki wa meza ya Bwana, tafadhali msikimbie, kwa sababu leo ni lazima wabaki kwenye meza ya Bwana. Tangazo lingine ni kwamba tariki ama tarehe 20 ya mwezi wa 4 kutakuwa na semina ya watumishi. Hiyo tarehe ni lazima tuiweke kwenye vichwa vyetu sisi kama watumishi. Unapoitwa mtumishi, haijalishi uko wa idara fulani, idara gani, uko mtumishi, utahitajika kwa hicho kikao cha watumishi. Kwa hiyo semina, tafadhali. Basi hapa tumepangilia sikukuu za maidara zote kanisani. Sikukuu za maidara zote ambazo tuko nazo hapa katika kanisa letu, na zimepangiwa kama hivi ifuatavyo. Tafadhali, kama wewe uko wa idara fulani unapojisikia, andika tariki ya sikukuu yenu, mkajue ni nini mtakayoenda kuongea na mtajitayarisha namna gani. Tunaanza sikukuu ya wamama. Sikukuu ya wamama itakuwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu. Hiyo wamama ndo wanajua nini wanafanya, watahudumia kwa kila kitu. Sikukuu ya pili itakuwa ni sikukuu ya wababa.
Amen.
Sikukuu ya wababa itakuwa tariki 16 mwezi wa 6 mwaka huu. Papa, uandike hiyo tariki papa. Tunaenda sikukuu ya vijana. Sikukuu ya vijana itakuwa tariki 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Vijana wanajua. Sikukuu ya watoto itakuwa tariki 18 mwezi wa 8 mwaka huu. Hiyo ndiyo kalenda jinsi hizo sikukuu zimepangiwa. Sijui nirudie tena tusikie vizuri. Tunaanza sikukuu ya wamama tariki 12 mwezi wa 5 mwaka huu. Sikukuu ya wababa 16 mwezi wa 6. Sikukuu ya vijana. Sikukuu ya vijana itakuwa tariki 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Na sikukuu ya watoto itakuwa tariki 18 mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaenda pia na semina ya watumishi itakayofanyika kwa makanisa zetu, kwa kanisa la Springfield, Massachusetts. Hili tumekwisha kulitangazia muda wa kutosha, ila tutaliendelea tena kulisema. Nisema kwamba tangu tariki 24 mwezi wa 5 hadi tariki 26 ya mwezi wa 5 tutakuwa kwenda na kufanya semina huko kwa watumishi huko Springfield, Massachusetts.
La kufuatia, mkutano wetu wa The Way ambayo tunaandaa huko Missouri itakuwa tariki kuanzia tariki 30 ya mwezi wa 8 hadi tariki 30 mwezi wa 8 hadi tariki 2 mwezi wa 9 mwaka huu. Narudilia hapo tena, mkutano wetu wa The Way mkubwa kama ule ambao tulioenda fanya kule Colorado, sasa utafanyika hapa kwetu, hapa karibu yetu, hapa pa Missouri. Sasa hapa niseme kutoka kwenda huko, tutaenda kutoka hapa mahali kwetu kwa tariki hizo 30 za mwezi wa 8, August 30, August 30 hadi 2nd September mwaka huu ndio itakuwa huko Missouri. Na tariki ya mwisho ambayo itakuwa ni tariki ya birthday ya kanisa, ile ambayo tunafanyaga hapa kila wakati. Birthday ya kanisa itakuwa tariki 20 mwezi wa 10 mwaka huu. Hivyo ndivyo tulivyopanga kalenda na sikukuu hizo. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Basi tutamkaribisha hata mchungaji ana lile la ziada la kuongezea. Karibu baba.
Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasema asante kwa mtangazaji na vile vile tunasema asante kwa mkutano kwa kuweza kufika kusikia neno la Mungu, na kama vile tumeambiliwa kwamba tutakuwa na meza ya Bwana kwa wale ambao wanashiriki wasiweze kukimbia juu ya meza ya Bwana. Leo ilikuwa siku ngumu, imekutana na mambo mengi kama vile tulivyosema ya vilio na mambo mengine kadhalika, na yawezekana watu wengi hawangelifika, lakini nyinyi ambao mmepata neema ya kuwepo hapa, jina la Bwana libarikiwe sana. Amena.
Amen.
Maana Biblia inasema mkikusanyika wawili watatu, Mungu atakuwa pamoja nanyi. Kuna watu na karaka ninashangaa akiona rafiki yake akukuya leo, yeye hatachangamka. Unachangamka juu ya Yesu, hamchangamki juu ya mtu. Amen.
Simama, simama, tufunge ibada ya kwanza, na tunasikia kiongozi wa mama anatufungia ibada ya kwanza. Karibu.
Tunakushukuru Mtakatifu, ishi mahali pa kuinuka. Tunasema asante na shukurani kwa ulinzi wako uliotulinda. Tumaliza ibada yako ya kwanza, tumekuwa pamoja nasi. Sasa tunatafuta kwenda kukaribia ibada yako ya pili. Tunaomba utuwezeshe kupitia uwezo wa damu ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu, nikienda kuomba na kuamini, amen.